Na mwambie kwanza jina lako na nafasi yako kwa maana ya kwenye ushabiki wewe. Mwalimu,
Mimi ni mwalimu, ameondoka Mwalimu Kashasha, Mungu amlaze mahali pema peponi, nimebaki ni mimi. Mimi ni mwalimu kitaaluma, mimi ni mwalimu katika mpira. Kwa maana yake mpira sijabahatia, mpira nimesomea darasani. Kwa jambo kuliko yote, mimi nafurahia kuwa Tanzania. Nafurahia kuwa raia Tanzania. Sio bahati mbaya kuwa mimi Mtanzania, ni Mungu ameniumba kuwa Mtanzania. Kwa timu ya taifa ninavyocheza mimi nipo. Timu ya taifa napoenda mimi nipo. Kwa mimi salamu wachezaji. Kwa matokeo ya leo maana yake ni ajali kama ajali zingine tu. Unaweza ukatembea, ukajukwaa, ukaanguka na safari kaendelea. Miujiza inaendelea na itaendelea kusimama. Na ninasema kuwa sisi Tanzania tunaenda Katari. Madagascar tunaenda kumfunga au Kongo wanaenda kutoa sare. Chukua maneno ya kinabii na anatimia. Kwa maana yake mimi nafurahia wachezaji wamecheza vizuri, tumekosa nafasi nyingi, lakini kwa sababu ni Mungu amepanga leo tupate matokeo hayo. Kwa maana yake tumzamishe Mungu. Mungu maana yake ana makusudio yake. Kwa maana yake Mungu anasema kwa sisi tutaenda kule Madagascar tutashinda na tutafuzu. Kwa maana yake usimtukane mkunga au usimloge mkunga kwa sababu atakuwepo. Ukimloga mkunga maana yake mama yako dada yako atashindwa kujifungua. Usimtukane mkunga, usimtukane leo Msuva, usimtukane Nyoni, usimtukane Manyula kwa sababu akienda kula kwenda kufuzu, sisi wote tutaenda uwanja wa ndege tutaanza kuwashangilia. Unapomtukana leo weka akiba maneno. Mimi naambia mashabiki zangu, mashabiki wengine wa nchi hii, mashabiki wa Simba na Yanga, msiwe kama vidonge vya rangi mbili, mara njano mara nyekundu. Ukiwa shabiki maana yake simamia timu yako inafanya vibaya, simama vile vile ushangilie timu yako inafanya vizuri, shangilia. Kwa mashabiki wengi nimeona hapa nalalamika, mashabiki wengi wamekuja baada ya Azam TV kuonesha mpira. Hawajui hao, wanakumbuka kocha mwaka 78 hao cha kina Mambo Sapa na Mambo Sasa nakumbuka. Wakina nani, wakina Jadi Twango wanakumbuka hao. Wanakumbuka Taifa Stars ya mwaka 2012 ambayo inaenda chana, wanakumbuka kina Shades Mchagiwa, wakina Dira wanakumbuka hawa. Hao wamekuja kuangalia baada ya Azam TV kuonesha mpira, ndio maana kuja kutusumbua hapa. Sisi ambao tunafahamu mpira, kwa nchi hii, hii timu ya taifa hii imefanya vizuri na timu hii ilivyokuwa inaongoza pointi 7 mbona hawajatukana? Ilivyoongoza pointi 7 mbona hawajatukana? Mbona timu zao zinafungwa hapo bwana watukana wanashangilia pia makofi. Lakini timu ya taifa inafungwa hapa wanatukana. Nyie ni nani? Mnakuja mechi tu leo, amji tena mpaka mtangazo hapa kiingilio ni bure. Sisi ambao tunakuja mpirani tunaumia kuliko nyie ambao mnakuja leo hapa. Mnakuja kuwatukana wachezaji. Hawa si ndugu zetu hawa, hawa si kaka zetu, hawa si shemeji zetu. Unamtukana shemeji yako leo, akigoma kupeka hela kwa dada yako utakula wewe. Kwa maana yake tuacheni ushabiki maandazi. Mimi nachukua ushabiki maandazi. Kwa kuna mashabiki ambao wapo katika nchi hii. Kuna vibanda umiza katika maredio, katika uwanjani, wanatukana wachezaji, wanatukana mchezaji wewe. Niambie mchezaji gani ni bora katika Tanzania ambaye hajaitwa, ambaye angefanya vizuri zaidi? Mchezaji gani ni bora? Kwa tuache ushabiki wa kimaandazi. Sisi tunaumia. Mimi mechi zote nakuja hapa. Mechi ya Simba inakuja nakuwepo. Mechi ya Yanga nakuwepo. Kuna mechi nakosa hapa. Waangalie wengine hapa, hao wengine wamekuja juzi juzi tu hapa kuja kuangalia mpira. Wamekuja mechi ya leo. Au utaona tena. Mimi ndio wanakuja kuwatukana wachezaji, wanazomea wachezaji. Unamzomeaje mchezaji wako wewe? Ukimzomea mchezaji maana yake unazomea bendera ya taifa lako. Wewe unakuwa ni mwendawazimu nini? Usizomee mchezaji wako. Mimi nimemaliza bwana.
una sauti nyingi sana. Hebu tuje tuambie una vipaji vya sauti ngapi wewe?
Hizo sauti hizo zingine. Mkiniambia sauti nyingi maana yake kuna sauti ya kanisani.
Hebu tuonyeshe kanisani.
Brother.
Kidogo tu, kidogo, yani kidogo tu afu uondoke.
Ukiniambia kanisa hapa, sikia.
Labda ngoja nikuulize swali kidogo.
Sikia kwanza mimi ni mtumishi kanisani.
Ndio.
Nitapotoa hapa sauti ya kanisani, nitapoteza waumini wangu. Lakini ipo siku mkija utaona kanisani navyohubiri.
Ukiachana na sauti ya kanisani, sauti nyingine
Si sauti ya mamlaka, sauti ya darasani. Sifa mwalimu darasani. Anataka ongea hapo mpaka kule wanafunzi wasikie.
ionyeshe.
Watoto, sema mwalimu. Watoto, watoto, amjambo.
Mwalimu, mwalimu, hatujambo, hatujambo.
Amjambo. Simama. Mbona hujasimama? Kwa maana yake ni sauti ya madarasani, si ndio? Au nikwambie kipepeo kipepeo. Sema kipepeo. Kipepeo kipepeo.
Kipepeo,
Kipepeo kipepeo.
kipepeo, kipepeo.
Analuka. Fungua midomo. Hizo ndio nyimbo zetu. Au kitomondo, kitomondo, kitomondo. Ana mabawa, ana mapembe, ana masikio, ana mkia, ana mguu mmoja. Ana mguu mmoja. Ana mguu mmoja. Mwalimu aupe kitaaluma.
Ya mwisho, ya mwisho, ya mwisho.
Labda ngoja tukimaliza. Wewe unadhani leo hii mwalimu aliingia na mfumo wa 3-3-5. Wewe unadhani ilikuwa ni sahihi kwa ajili ya kwenda kuwazuia Wakongo katika mchezo huu wa leo?
Ticha alikosea, aliingia 3-5-2 kama unakumbuka. Aliweka mabeki watatu, alikuwepo kuna Mwamnyeto, alikuwepo kuna Dickson Job, alikuwepo na Kennedy Juma watatu, si ndio? Wale watatu pale ameweka Novat Dismas, yule Shabalala alikuwa anaingia ndani kama unakumbuka, yule nani Kapombe alikuwa anaingia ndani, si ndio? Na Faisal.
Viungo akawa watano, washambuliaji akaweka wawili, lakini washambuliaji wenyewe akawa anaingia kati kwa sababu wale viungo walikuwa wanaingia kati. Yule Mbwana Samatta akawa anaenda pembeni na Msuva anaenda pembeni. Kocha alikosea ni kimoja tu. Mfumo wake kwa ni mzuri. Lakini je, aliangalia Kongo ikoje? Kongo kuangalia Kongo akusoma vizuri. Jambo baada ya kuona tulivyokosa magoli na nini, kocha akamtoa Novat Dismas. Ni sahihi amekosea. Kwa sababu pale angetakiwa mtoe beki mmoja ucheze 4-4-2. Umweke Mzamiru na Novat Dismas watawale kile kiungo, wakishike. Faisal atembee kama kaida yake. Kwa kocha akamtoa Novat akamuingiza nani akamuingiza Mzamiru. Kwa maana yake bado ile tatizo akaja litibu. Jambo lingine akakosea kabisa, akamtoa dokta wa mpira. Dokta wa nchi hii. Wakina mama wamegoma kuzaa mtu kama Faisali katika nchi hii, wamegoma kabisa. Akamtoa yule fundi ambaye alikuwa anainisha pale kati, akamuingiza Erasto Nyoni, si ndio? Ni mchezaji mzuri, lakini Erasto Nyoni Simba anacheza? Erasto Nyoni Simba anacheza namba 8. Ujiulize kwa kocha naye akakosea. Hebu niambie katika nchi hii tuache mapenzi, Usimba na Uyanga. Ukimwacha katika nchi hii, ukimwacha Msuva Uyanga ngana anafuata kama Idinado. Goli 9, assist 8 msimu ulioisha. Kuwa kocha maana yake kama unafahamu kwamba Idinado ni mnyumbulifu kuliko Mainga wote wale. Kwa Idinado angeingia maana yake una unyumbulifu wake, maana yake pale kati angeweka grease pale, pangelainika. Pangelainika maana yake na tungepata matokeo. Kwa kocha maana yake amekosa katika mfumo namna hiyo. Na mimi namwambia kocha, mkocha nchi hii, Idinado ni mtu. Mimi naangalia ligi kuu Tanzania bara, naangalia mechi zingi za Azam, naangalia mechi ya Pyramid. Idinado ni mtu. Unajua unaweza ukawa unajilaumu mwenyewe, unaweza ukawa unajiumiza mwenyewe. Unakuwa na bomu nje, unaenda na kisu au na mshale. Huyu adui atakuua. Chukua bomu ingia nalo ndani, nenda kashambulie. Kwa maana yake mimi leo Faisal amecheza vizuri sana. Mimi naomba serikali, Faisal akienda kwenye vituo vya sheli vyote, apewe mafuta bure. Faisal akienda benki apewe pesa bure. Faisal akienda kwa machinga na mama ntilie apewe nguo bure, ale bure, kwa sababu itapita miaka 10 hakuna kiungo kama Faisal. Na kocha pale ndo alipokosea. Kama unaangalia Faisal pale ndo kwa meza, wale Kongo wote wameangalia Faisal. Alipotoka ndo akaanza kushambulia. Kwa maana yake kosa kubwa, maana yake kocha alikosea kumtoa kiungo Faisal, na vile vile tena baadaye akaanza kujishambulia. Akaweka masteka watatu. Akamweka Msuva, akamweka nanu Lusajo, akamweka na nani? Na Mbwana Samatta. Kwa maana yake akashambuliaji watatu, unapunguza kiungo na mabeki na boko wakawa 4. Kwa maana yake kana shambulia ndio ile ikapatikana ile magoli. Kwa unaweza kujilipua siku nyingine tukapigwa goli 6. Ndio maana jamaa katika baada ya kutoa wale kuweka mashambuliaji wanne wakawa 4. Wale jamaa wamekosa magoli matatu ambao Manu akatoa kabisa. Safe kabisa ambao clear. Zikopo ni goli. Kwa maana yake unaweza kujishambulia mwenyewe, lakini ndio hivyo. Siku nyingine tukubali. Sisi wachezaji Kongo wametuzidi. Mpira sio kama mapenzi ukaa chumbani unajisifia. Wewe unajua sana. Mpira ni mchezo wa zamani, kila mtu anajua. Wale wa Kongo na mijitu na Everton, Villarreal, kule Paris, West Ham, mijitu kweli kweli mzee. Mimi niko hapa jukwani kwa najiuliza, Shabani Juma huyo ambaye Yanga huku ndo kifaa kwa kaka benchi. Nikapiga njia msaba akasema, "Baba Mungu asante sana kwa kumweka huyu mwanamume nje." Kumbe mwanamume alianza baje siku 12 ni shida kwa Shabani Juma. Hem, tukubaliane hapo. Wangekuja kina Mayele, wakina Kisinda, wakina Bangala kwa timu yetu tungekutana nao wangetuacha. Tumogope Mungu, wangetuacha. Yaani Bangala hapa Tanzania hakuna kiungo kama, lakini Kongo hata wamfikiri kumuita. Hii Kongo, hii kombe la dunia naenda.
Wewe unadhani labda
Kombe la dunia?
Blaza, nakwambia hivi, hii Kongo, mimi mke wangu alikuwa anafanya kazi kule katika maandishi matatu kule. Unajua nchi ya maandishi matatu? USA, unajua USA? Amehamishwa amepelekwa Katari. Nikajua kuwa Taifa Stars hii nikaa nyuma yao nikishangilia muda wote na nini, nitaenda Katari na nitaenda kumwona mke wangu. Lakini ndoto zinaanza kuvunjika taratibu taratibu. Hawa Wakongo jinsi wafanya hivi, wakimwacha Benin, haki ya Mungu mimi Katari sitaenda. Na hizi hata ndoa inaweza kuvunjika.
uwepo katika kikosi cha uwepo wa Athman Ibi Chombo Lidondo katika klabu yake ya Biashara United, wewe unadhani katika kikosi cha leo hakustahili kuwepo kabisa, ama ni kocha tu hakumuingiza Chombo Lidondo katika mfumo?
Ni kitu kimoja nakwambia hivi. Unajua katika kitu chochote hata kwenye biashara lazima uwe na imani. Umwamini mtu. Ana kama sikujui naweza nakopa kukupa mtaji wewe. Nikakupa kwa imani. Kwa kocha alikosa imani. Hem, niambie Lidondo kama Lidondo pajisi anavyopiga mipasi yake ile, yani ukimtoa Fetoto katika nchi hakuna kama Lidondo kwa babake. Yani Lidondo ni mipasi ile ka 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 angemuingiza. Na Kongo sababu ni wazito, angemuingiza na Idinado, anamwekea pale, anamwekea pale, tunapata magoli. Lakini sasa kocha ndio imani ana. Nimekwambia hakuna kama Idinado. Yuko wapi Idinado? Ana mata mechi aliyoanza, si ndio? Kwa maana yake imani, kwa kocha maana yake hana imani na wachezaji ambao Hawakupita katika mfumo wake. Ndio hiko tunachoamini. Wachezaji ambao wamepita katika mfumo wake under 17, sio under 21, under 23, anaamini zaidi kuliko ambao hawakupita. Na hicho ndio kinachomuumiza. Lakini angekuwa anasema ah, bwana huyu sijamfundisha lakini huwa ana kipaji, ngoja nimchezeshe. Mambo angebadilika, mimi nakwambia ukweli. Kwa kocha naye anatakiwa afikirie. Wachezaji wapo kweli kweli, Lidondo katika nchi hii. Hem, niambie ungemweka pale baada kama simngine Sonyoni, ungemweka Lidondo baada ya Fei Toto, ingekuwaje? Kwa sababu wote ndio namba 8, wote ni namba 10 wanacheza, si ndio? Ungeona zile pasi zinazopigwa.